Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni leo, hakika kweli tutaweza kushuhudia Derby ambayo iliahirishwa tokea mwezi wa 10 tarehe 18, sasa ikasogezwa hadi tarehe 7 ya mwezi 11. Tukasema labda siku hiyo haitofika, labda inaweza ikahairishwa tena. Leo tunashuhudia mechi nyingine tena ambayo ni kubwa kabisa kwenye ligi ya Vodacom Tanzania, watani wajadi Simba lakini pia na Yanga. Afisa habari wa YANGA Hassan Bumbuli amefungukia baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuvizungumzia kocha wa Simba SVEN Vandenbroeck. Kuna kitu ambacho amekizungumzia, kuna baadhi ya mambo ambayo aliyozungumzia SVEN kuelekea mchezo huu, na akiwataja baadhi ya nyota wa Simba ambao wataukosa mchezo huo, kitu ambacho wengi wamesema kwamba huo ni uongo, anawadanganya wengine ili wadhani kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Simba wataukosa mchezo huo. Mara baada ya watu kuingia uwanjani watashangaa wachezaji wale wakiingia uwanjani na kucheza. Huo ndio ujanja fulani unatumika na makocha wengi. Unaweza ukashangaa kocha anakuambia mchezaji fulani hatakuwepo, kuna injury amepata labda mazoezini, afu mwisho wa siku unaingia uwanjani unashuhudia mchezaji yule yupo. Kwa hiyo utakuja haujajipanga jinsi gani ya kumkaba mchezaji kama yule, labda anakuwa ni hatari, afu mwisho wa siku mchezaji yule anakuwepo, unakosa mbinu, alafu timu hiyo inapata ushindi. Ndio mbinu ambayo wengi wanadai kwamba SVEN Vandenbroeck ameitumia kuwapoteza YANGA kwa kusema kwamba Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye anapendwa sana upande wa Simba, lakini pia na Chris Mugalu Animo, kwamba wataukosa mchezo huo, wakati kumbe wachezaji hao wote watakuwepo kwenye huo mchezo. Sasa afisa habari wa YANGA ambaye ni Hassan Bumbuli amezungumzia swala hilo, lakini pia kabla ya kuelekea ile kauli ya SVEN Vandenbroeck, lakini pia na afisa habari wa YANGA, nitaomba nikupe takwimu ambazo zipo hadi hivi sasa kwenye ligi ya Vodacom Tanzania msimu huu 2020 2021 kati ya YANGA lakini pia na Simba. Mechi 9 ambazo YANGA amecheza, lakini pia na mechi 9 ambazo Simba amecheza, YANGA ameshinda mechi 7 huku Simba ameshinda mechi 6. YANGA hajapoteza mchezo hata mmoja huku Simba amepoteza michezo miwili. YANGA amedraw michezo miwili, Simba amedraw mchezo mmoja. Hapa Simba na YANGA wanatofautiana jumla ya alama 4, YANGA akiwa ameshikilia namba 2, lakini pia Simba akiwa ameshikilia namba 3. Anayeongoza msimamo ni AZAM FC akiwa na jumla ya alama 25. Ya mambo ndo kama hayo. Lakini pia tukielekea kauli ya SVEN Vandenbroeck kuelekea mchezo huo, alisema hivi: ni mchezo wa watani wa jadi, lakini pia ni mchezo ambao tunapaswa kuwa makini zaidi ili kushinda na kupunguza alama ambazo wametuzidi. Hayo ni maneno ya kocha kwamba YANGA kidogo zile pointi ambazo wamewazidi Simba, Simba wanaingia uwanjani kutafuta zile alama kupunguza kidogo, na kama Simba wakishinda basi watabaki wanadaiana alama moja kati ya wao na YANGA. Na tukiangalia hizi timu huwa zinakamiana sana kuliko timu nyingine. Ndio hayo aliyoweza kuyazungumzia, lakini pia akasema tena kwa kusema hivi Kagere na Fraga wapo nje kwa majeraha ya muda mrefu, na kwa bahati mbaya mchezo wa kesho tutaweza kuwakosa Chris Mugalu, lakini pia na Clatous Chota Chama, lakini pia na MORRISON ambaye amefungiwa kwa muda. Kumtaja Chama kwamba atakosa mchezo huo, lakini pia na Mugalu ni kitu ambacho kiliwashtua wengi. Sasa huyu afisa habari wa YANGA anasema kwamba huo ni mchezo ambao anadanganya kwamba wachezaji hao hawatakuwepo, lakini wachezaji wao watakuwepo. Lakini pia akasema kama watakuwepo basi itakuwa hivi na vile. Basi nisikilize ni kipi ambacho anakisema kupitia Privadinho, mtangazaji wa Channel 10, lakini pia na Magic FM. Basi aliweza kuzungumza na afisa habari wa YANGA Hassan Bumbuli, na nitaomba ninukuu. Anasema hivi: tumefanya mahojiano na Hassan Bumbuli, afisa habari wa YANGA Sports Club. Nimemuuliza kuhusu kukosekana kwa baadhi ya wachezaji wa Simba, je, kwao watapata taswira gani? Nimeona kocha wa Simba Sports Club ametaja orodha ya wachezaji ambao hawatakuwepo. Nijuavyo mimi hakuna mchezaji mkubwa kwenye Derby. Derby itabaki kuwa kama Derby. Derby ni kubwa kuliko mchezaji yoyote. Nikamuulizia pia kuhusiana na madai ya fununu za kuwa huenda ule ni mchezo tu, kwamba wale wachezaji watakuwepo, lakini yeye alitaja hawatakuwepo. Hassan Bumbuli akaja kwa kujibu kwa kusema hivi: mimi sifahamu ukweli au uongo wa taarifa za klabu nyingine zaidi ya klabu yangu, lakini kama mwalimu wao amedanganya basi anafanya utoto. Anajishushia heshima na weledi wake. Kama wale amedanganya siku akiongea ukweli hawatamwamini. Kwamba alichokifanya SVEN Vandenbroeck, kama kweli Chama atacheza leo lakini pia na Mugalu atacheza, basi huyu SVEN Vandenbroeck atakuwa anajishushia heshima yake na weledi wake, kwa sababu kocha hapashi kusema kitu chochote ambacho sio cha ukweli, yani kuwaongopea mashabiki na watu wengine. Siku akisema ukweli basi mashabiki hawataamini kile ambacho anakisema, kwa sababu kuna kipindi ambacho aliongea mambo ambayo sio ya ukweli. Je, kuhusiana na habari hii utakuwa na maoni gani? Share maoni yako kwenye panda comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.